Unaniita? Mheshimiwa, jina langu naitwa Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja. Tanzania tuna uhaba mkubwa sana wa unga, kwa hiyo nimeagiza mzigo kutoka nje.
Safi kabisa.
Oh no! Nimekutumia WhatsApp huu mzigo, nisaidie kuangalia ni chenyewe au tumeingizwa mjini.
Mzigo wote nimeuangalia hapa na ninaiona ni vyenyewe kabisa.
Kizazi sana, ila nilikuwa na ombi moja kwamba mzigo ukifika, naomba niwasambazie polisi, wabunge na waheshimiwa wote ili tuweze kunyeta, au unasemaje? Eh, mbona kama makelele? Halo?
Halo, endelea, wanakushangilia watu hapa, maneno mazuri uliyozungumza.
We mzee, sikuamini, usije ukanibadilikia. Oya wanangu, tusepe. Unaniita? Mheshimiwa, jina langu naitwa Sharobaro wa Njombe. Nimetongoza mke wa mtu. Sasa sijui kwa nini amekubali.
Unafikiri alikuwa anapata raha na mume wake?
Na mimi nimefurahi kupata mke wa mtu.
Usifurahi mwanzoni hadi ufike mwishoni.
Oh no! Twende ndani.
Hapa kazi tu.
Unaniita? Mheshimiwa, jina langu naitwa Sharobaro wa Njombe. Nilidanganya kwamba mimi fundi umeme. Kwa hiyo wameniita nije niwaunganishie. Naomba unielekeze jinsi ya kuchubua waya.
Ng'ata!
Haitaleta tatizo mheshimiwa?
Ng'ata!
Unaniita? Mheshimiwa, jina langu naitwa Sharobaro wa Njombe. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniruhusu nikavute bangi ili watu wao wananiogopa.
Kama una uwezo wa kuvuta bangi ya Njombe ili uwe mkali, kaivute.
Oh no! Askari wako waweza wakanishika mheshimiwa?
Kaivute kisirisiri ili wasikuone ukiivuta.
Ah, big up sana. Sasa ngoja nikaandae kikosi cha wavuta bangi makatili.
Mkawe wakali kweli kweli.
Sasa wanangu, tunaingia michakatoni, ila sasa natia msisitizo, mmoja wetu akipata msara inatakiwa asiwataje wenzie, ila atakayepata zali la mentali lazima tusambaziane upendo.
Mko chini ya ulinzi, mko chini ya ulinzi, hakuna kukimbia. Rudini, rudini, rudini hapa, rudini hapa.
Wewe nani bwana? Acha kutuzingua.
Mnadiriki kuniambia hivyo? Chuma chini.
Oye.
Chuchuma chini.
Oye, we nani?
Chuchuma chini wewe. Chuchuma chini. Chuchuma chini. Wewe. Chuchuma chini wewe.
Kwani sisi tumefanyaje bwana?
Oye.
Sisi tumefanya nini?
Chuchuma chini wewe. Chuchuma chini.
Tulia, hebu niambie kosa nini?
Chuchuma chini.
Tumekosa nini?
Mnavuta bangi hadharani.
Tunavuta bangi, hii bangi. Hii sio bangi.
Sio bangi.
Blaza, hii sio wida mzee. Hii ni fegi. Hebu testi kwanza basi. Testi mwenyewe uone. Hiyo sio wida wala nini. Hiyo ni fegi tu mbona. Sikilizia hapo mwanangu. Gonga basi, gonga au sio? Hiyo sio wida wala nini. Wewe piga mzee, piga.
Nyinyi vijana wa saizi
Wewe piga tu.
kajua mnavuta bangi hadharani.
Hamna. Hiyo ni sigara tu mwanangu ya kawaida mbona.
Unaisikiaje kitu?
Wewe piga, gonga tu mwanangu.
Oh no! Oya oya.
Gonga.
Yale. Ishambeba huyo.
Hebu piga, piga, piga mwana, piga.
Tembea tena lesi nyingine.
Wewe gonga tu mwanangu, wala usiofu wala nini. Ah.
Wewe mwanangu, isha mbeba huyo. Yeah? Isha mbeba huyo. Isha mbeba huyo tayari huyo.
Oya, huyu tumuulize kwanza maswali.
Tumuulize swali eti. Oe.
Oya.
Shirika la umeme Tanzania linaitwaje?
TRA. Kwa shida.
Shamwingie huyo. Na mamlaka ya mapato Tanzania inaitwaje?
Smartra.
Oe, wanangu we. Shakuwa kesi.
Shakuwa msala.
Kama vipi tusepe? Unaniita? Mwanangu, nimeamini kweli hapa kazi tu. Mwanaume wa kweli inatakiwa kujituma. Nguvu inatakiwa itumike. Kama akili tuwaachie wenzetu waliosoma. Ukiamua maisha yako yaendeshe kibabe, kweli endesha kibabe. Alafu efa. Unajua nakudai shilingi 100 ujue.
Ndio bro, nakumbuka kwamba unanidai shilingi 100.
Juzi nimekupa kete ngapi?
Umenigia kete 4 blaza.
Ndio tokea juzi nakudai bado unazungusha tu. Naona unachukulia miizo kinoma. Au sio mdogo wangu?
Sema sikilizia mida nini blaza, tutafanya uhakika. Yote mambo yanakaa safi afu tunatekeleza majukumu.
Au nataka mpaka nikubebeshe mimba ndio uelewe.
Ah bro, mtoto kiume nitabebaje mimba blaza?
Kwa hiyo utashindaje sasa? Huna nguvu za kubebea au?
Ila kweli kwa unavyoonekana hivi unaweza katia mimba live.
Utaelewa sure.